Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia uhai na kutuwezesha kuhudhuria katika warsha hii muhimu ya kuwajengea uwezo na ujasiri mawakili wanawake kutetea na kusimamia kesi zenye maslahi ya umma, yani public interest litigations. Kwa muktadha huo, nitoe pia shukrani za dhati kwa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwa mwaliko huu na kunishirikisha katika mafunzo haya. Itoshe tu kusema kwamba mtandao huu umekuwa kinara na taasisi ya kutukuka katika kusimamia dira na maono yake. Juhudi na weledi wenu unakwenda mbali kuthibitisha dhamira ya dhati ya utetezi wa haki za binadamu kupitia njia mbalimbali ikiwemo hii ya utoaji wa elimu, hususani kuwawezesha wanasheria na mahakimu wanawake. Ndugu washiriki, ni ukweli usiopingika kwamba kesi za maslahi ya umma zimekuwa ni moja ya njia madhubuti ya kuhamasisha na kukomesha ukiukwaji wa haki za binadamu unaoathiri umma kiujumla. Hata hivyo, pamoja na hayo, ushiriki wa mawakili wanawake umeonekana kuwa mdogo ukilinganisha na mawakili wanaume. Mpaka kufikia mwezi Machi, tathmini niliyoipata ni kwamba kuna jumla ya wanawake mawakili 3,055 waliosajiliwa, lakini wanaoshiriki katika kesi za maslahi ya umma bado ni wachache sana. Hali hii imeonekana kujitokeza pia katika Mahakama ya Afrika Mashariki, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu pamoja na Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kumekuwa na sababu kadha wa kadha zinazobainishwa kusababisha hali hii, ikiwemo mitizamo hasi ya kijamii kuhusu wanawake, mila na tamaduni, pamoja na zingine zitakazoainishwa wakati mnajifunza katika mafunzo haya. Hakuna ubishi kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake sio jeshi, jeshi Kubwa si kubwa, Na uwezo wa kutengeneza jamii bora.
Jeshi. Kubwa.
Takwimu zinaonyesha kuwa tuna wanawake mawakili na mahakimu wengi wenye umakini na weledi wa hali ya juu katika kutenda kazi, na tunaona tija katika matokeo chanya ya kazi hizo. Katika nyanja za uongozi, wanawake wanafanya vizuri sana na kwa uadilifu na weledi na kwa kiwango cha juu. Hivyo basi ni muda mwafaka sasa, na kutokana na changamoto mbalimbali za madhila ya uvunjifu wa haki za binadamu, tutakusanya nguvu zetu kwa pamoja, tutashirikiana kutengeneza kundi kubwa mahususi la watetezi wa wanawake. Na ningependa hapa labda niseme itakuwa vizuri sana kwamba at the end of the day, wakati mnafanya resolutions, nadhani mtafanya muweze kukubaliana kwamba hili ndio kundi, ndio mafunzo ya mwanzo haya. Umeshafanya mengine aina hii?
Yashafanywa, lakini hayakuwa ya wanawake pekee.
Aha, sasa hii kwa ajili ya wanawake pekee, nadhani iwe ni kundi mahususi lenye nguvu moja, mtalijengea group ili waondoke na hiyo dhana ya kwenda kusimama katika haya ambayo watakuwa wamejifunza, na naamini kwamba watafanya vizuri. Niongee kidogo kuhusu chama chetu cha majaji na mahakimu wanawake Tanzania, na nisaishe kwamba mimi sio rais, mimi ni mwenyekiti. Nadhani marais ni wawili tu nchi, wengine wote wanajibandika. Rais ambaye ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Tanganyika Law Society kisheria. Kwa hiyo wengine wote sisi ni wenye viti tu. Chama chetu kimeanzishwa mwaka 2000, kina jumla ya wanachama 200, ainisha mahakimu na majaji. Of course mahakimu ni wengi sana kuliko majaji, na nadhani ni katika mfumo ule wa affirmative action bado tunasuasua, lakini tutafika tu. Na tumeanzisha chama hiki kwa muktadha na madhumuni makubwa ya kuwezeshana. Nadhani mtakubaliana na mimi kwamba mwanamume akitembea hatua moja, mwanamke unabidi utembee hatua ngapi? 10. Si ndio? Mwanamume anaenda moja, wewe 10, eti ili uweze kuwa sawa. Na sitapenda kuingia huko sababu na ni kwa nini, lakini nadhani hiyo ndio hali halisi. Hivyo basi tukasema kwa sababu Mfumo wa kimahakama ulikuwa ni mfumo dume, na tulipokuwa katika safari hiyo ya kuhakikisha kwamba na sisi tunatembea nao, wakaanza kuingia wanawake wachache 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 mpaka tukafika idadi ambayo tumefika, lakini bado tuna vikwazo vingi. Kwa maana hiyo, mwanamume akiandika judgment moja, mwanamke akisha unaandika tano, na sio unaziandika tano tu, pia uziandike kwa weledi, kwa sababu ndio mwanzo zinachukuliwa na kuanza kusambazwa kwenye mitandao. Umemwona huyo mwanamke jaji, ndio hii alichoandika. Mwanamume ataandika mbaya, lakini haitatembea, si ndio? Kwa hiyo those are the challenges we are facing, but I believe with the confidence ambayo tunakuwa nayo sasa hivi na kujengeana uwezo, mambo haya yana phase out. Lakini si hivyo tu, chama chetu hakijikiti kwenye kuwezeshana tu kiweledi na kiuwezo, lakini pia tumekwenda mbali, tuna train magistrates, law enforcers, social workers, religious leaders kwa ajili ya kukabiliana na mahususi ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hiyo ndio spirit yetu, na ninajivunia kusema kwamba so far so good. Tumetengeneza vipeperushi vingi, tuna manuals, nadhani wengi mmeshaziona manuals zetu, wengi wanazitumia katika kazi zao, na I think naweza kusema kwamba kuna some sort of legacy ambayo inajengeka kutokana na kazi za chama hiki. Mimi ni mwenyekiti wa nne, nilitanguliwa na wenyeviti wa tatu, Mheshimiwa Jaji Munuo mstaafu kama mnamfahamu, akaingia Mheshimiwa Jaji Kileo mstaafu, wote hao walikuwa rufaa. Mheshimiwa Jaji Abudi ambaye sasa hivi ndio rais wetu wa Mahakama ya Afrika, nadhani mnamfahamu, ametokea Labor Court but currently full time serving the African Court, na mimi ni wa nne, niko Mahakama Kuu. Ndugu washiriki, kwa hali ya ushiriki naiona hapa, ninathubutu na kutamka wazi kwamba kuna nia ya dhati ya kuboresha na kubadilisha dhana hii kwamba wanawake hawawezi na hawapendi kuwa watetezi katika mashauri ya maslahi ya kijamii. Niwapongeze sana watetezi, kwa kweli mnafanya kazi kubwa na ninazidi kuona mkiimarika pamoja na changamoto mbalimbali mnazozipata, lakini bado nia yenu inaonekana iko imara. Niwatakie wote mafunzo mema, na itakuwa vizuri sana ikiwa kila mmoja atashiriki, kwani mimi naamini kwamba kila mmoja ana kipaji, kila mmoja ana upeo, kila mmoja ana mtizamo, na ni vizuri tukaweza kuheshimiana, kila mmoja na maoni yake, lakini nia ikiwa ni kwamba tufikie katika lengo lililotuleta katika mafunzo haya. Kwa kusema hayo basi, naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa.